Na mtazamaji, wasemao husema kwamba siasa ni kujipanga mapema na siasa ni mchezo mchafu, na kwa hivyo kama hujaweza kujipanga mapema, basi huwezi ukaweza kuvuna ushindi kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Na ndio maana siku ya leo viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kinara wao Raila Amolo Odinga na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua wameweza kufanya mkutano katika kaunti ya Kajiado, ambapo wameweza kufanya mkutano huo ambao wameweza kukaribishwa na yule ambaye ni gavana wa eneo la Kajiado, namzungumzia Mheshimiwa Joseph Ole Lenku. Taarifa za ndani zinasema kwamba Raila Amolo Odinga siku ya leo ameweza kufanya ibada ama ameweza kuhudhuria ibada moja katika eneo hilo la Kajiado kule, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Raila pia ameweza kufanya mkutano na viongozi wa chama cha Azimio la Umoja mashinani katika kaunti ya Kajiado. Hii ni ishara kwamba Raila Amolo Odinga ameona kwamba lazima ajipange mapema, na ambapo tuliweza kushuhudia mapema aliweza kupoteza uungwaji mkono eneo la Turkana, na pia ameona kwamba sasa endapo atakuwa anacheza basi huenda akapoteza uungwaji mkono eneo la Kajiado, ambapo siku ya leo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kuhudhuria ibada katika eneo la Kajiado, ambapo ameweza kufanya mkutano na gavana wa eneo hilo Joseph Ole Lenku. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa vile mambo yanaonekana ni kwamba Raila Amolo Odinga ameanza kujipanga mapema na huenda akamuunga Kalonzo Musyoka, kwa hivyo anamtafutia Kalonzo Musyoka uungwaji mkono katika eneo hilo la Kajiado. Wacha niweze kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii, lakini kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.